Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii. Asante Mungu kwa ajili ya walimu wetu wote wanaotuongoza kumjua Mungu wa kweli na mwanaye Yesu Kristo. Tunaomba Mungu atuangazie akili zetu, tufahamu na kuzingatia neno lake, litubadilishe pia mioyo yetu. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba, amina. Karibu ndugu zangu, kabla sijaanza kusoma, nitaomba msome huu ujumbe ili bango. Kuna semina kuanzia tarehe 21 mpaka tarehe 27 Julai 2025 kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 2 usiku. Na hii watumishi wa Mungu ni Bishop John Said Bagenyeka mwenyeji, na atahudumu pamoja na Henrik Mruma na Mwalimu Ambwene Msongwe atafundisha na kuimba. Jamani, kanisa la Maisha ya Ushindi External Mabibo, wote mnakaribishwa. Namba za simu ziko hapo 0764 711 544, 06 0764 711 544, na nyingine ni 0624 679 765, 0624 679 765. Karibuni sana ndugu zangu, share hii ujumbe kwa watu wengine ambao watataka kusikia neno la Mungu. Mungu atusaidie sote na mbarikiwe. Karibu ndugu zangu, leo ni utangulizi wa waraka wa pili na watatu wa Yohana. Nani aliandika na alimwandikia nani? Mwandishi ni Yohana, anawaandikia nani? Waraka wa pili anamwandikia mwanamke mjane, mzee mwenye watoto. Alikuwa mzee wa kanisa na kanisa lilikuwa nyumbani kwake. Waraka wa tatu anamwandikia mzee anayeitwa Gayo, naye mzee wa kanisa na kanisa liko nyumbani kwake. Yohana anawaandikia kwa kusema na kupenda katika kweli. Neno la Mkristo aliyeokoka akijaa Roho Mtakatifu ni nakupenda. Watu wa dunia hawajawahi kuelewa hili neno, huwa wanaonaga ni kama wao wanavyopenda. Ndio maana sana mtu aliyeokoka aliyejaa upendo asipokuwa makini ni rahisi sana kuingia kwenye skendo za uzinifu. Kwa sababu mtu mwenye upendo wa Kristo akikutana na mabinti na wamama kama mwanamke huwaga anajali, na watu wa dunia hudhani kuwa kuna kitu. Lakini pia hata akikutana na wakaka wenzake huwa hivyo hivyo. Na Yohana neno upendo limejaa, ndio maana kuna watu wana debate kutilia shaka upendo anaozungumzia. Kwa nini Yohana na aliandika nyaraka hizi kwa siku moja na aliwaandikia kina nani? Kwanza anapoandikia huyu mama aliyekuwa kiongozi wa kanisa na washirika, kulikuwa na tatizo la upendo na ukweli. Na waraka watatu kwa Gayo kulikuwa na tatizo lile lile la upendo na kweli. Matatizo haya yalitofautiana. Kanisa la waraka wa pili kulikuwa na upendo mwingi, lakini walikuwa hawazingatii kweli. Waraka wa tatu wa Gayo walizingatia sana ukweli na wakaacha kuzingatia upendo. Ni kwa sababu ya viongozi wao wawili. Ndio maana tunapaswa kuwa makini sana. Mtu aliyeokoka, swala la badiliko la tabia na asili tabia ni swala la mtu mwenyewe kujifunza na kuamua. Ukiokoka ukiwa muhaya, usitegemee sifa zitaondoka moja kwa moja. Itabidi ufanye kazi ya ziada ili uwe muhaya Mkristo asiye na masifa. Ukiokoka ukiwa mwaisa, itabidi usiwe mwaisa. Ukiokoka ukiwa mvivu, itabidi ufanye kazi sana usiwe mvivu. Ukiokoka usitegemee vitu vitabadilika automatically, kuna kazi ya kufanya. Na mojawapo ya tatizo lililokuwepo linalotokana na asili ya jinsia, mfano waraka wa pili wa huyu mama alikuwa ni mwenye upendo mwingi uliotokana na jinsia yake. Wanawake tabia yao wana moyo lakini huruma wanaendekezaga upendo kuliko ukweli, ndio maana wanaumizwaga sana. Ukiwa na upendo ukauacha ukweli, ni rahisi sana kufungulia kila mtu kifua chako na kumkumbatia. Utajikuta kwa kutozingatia ukweli, kuna wengine wana visu watakuchoma, na hilo Roho Mtakatifu akaliona. Kanisa la waraka watatu wa Gayo Nayo lilikuwa na tatizo la kuzingatia ukweli, hawakuwa na upendo, wakajikuta moyo ni mgumu kumwamini mtu, kumkaribisha mtu. Sasa utagundua mtu anayekosa ukweli anakaribisha kila mtu, anaamini kila mtu, lakini aliye na ukweli, aliyekosa upendo, hamuamini yeyote, hamkaribishi yeyote, hamkumbatii yeyote. Yeye ataamini watu wachache na mara nyingi huwa anajiamini yeye mwenyewe na anajiamini kuyuko sawa kuliko mtu yeyote, na kwa hiyo huwa anafungaga milango. Kanisa la huyu mama lilikuwa na watu wengi, ila wengi walikuwa watu wabaya. Kanisa la baba lilikuwa na watu wachache na wakawa wabishi, wagumu, wakawa sugu. Kilichotokea, huyu mama kwa sababu ana watu wengi akajikuta amepokea watu wengi wabaya, na Gayo alikataa watu wengi na matokeo yake akakataa hata watu wazuri. Na huyu mama akajikuta yuko mbali sana na ukweli na kufuatilia makanisa mengi, na ukifuatilia makanisa mengi inakuaga hivyo. Ukifuatilia makanisa mengi kweli inakuaga ndogo. Baba alizingatia ukweli, akawa na watu wachache wasio na upendo. Madhara yake, kanisa la pili huyu mama likaanza kuwa na imani potofu kwa sababu halizingatii ukweli. Kanisa la Gayo likaanza kuwa na tabia mbaya. Usipozingatia upendo, tabia yako inaathirika, na usipozingatia ukweli, imani yako inaathirika. Nini kinachotakiwa kwenye haya makanisa mawili? Kanisa la huyu mama lilihitaji upendo na ukweli ndani ya kanisa, na kanisa la Gayo pia lilihitaji upendo na ukweli. Hii ndiyo balance. Mtu aliyeokoka anahitaji kuwa na balance ya ukweli na upendo. Ukizingatia upendo ukauacha ukweli utaumia, na ukizingatia ukweli na kuacha upendo utapungukiwa. Yohana aligunduaje hili tatizo? Ni kwa sababu moja kubwa ya kanisa la kwanza la kuanzia miaka 300 ya mwanzo lilikuwa kanisa lisilo na majengo, na makanisa kama ya kwetu hawakuwa na makao makuu wala ofisi. Kwa sababu walikuwa wanapopigwa vita walijikuta wanasali kwenye nyumba za watu, hasa wazee waliokuwa na nyumba kubwa, wenye uwezo na wakarimu kwa wageni. Hizi nyaraka mbili zote zinashughulika na ukarimu. Ukarimu wa Mkristo unapaswa uweje? Ukarimu wetu uwe na upendo na ukweli. Ukarimu ukiwa na upendo bila ukweli utakaribisha majambazi, watakudhuru na utaharibikiwa. Na ukarimu wetu ukiwa na ukweli na kukosa upendo pia utakosa vitu vingi sana vya maana, utakosa watu wazuri kwa kuhofia watu wabaya. Ukarimu wa huyu mama na Gayo ulikuwaje? Kwa kuwa kanisa la kwanza alitegemea kusali nyumbani kwa watu, watu waliokuwa na makanisa nyumbani, nyumba zao muda wote zilitakiwa kuwa na milango wazi ya kupokea watu hata wasiowajua, kwa sababu waliwakaribisha kwa sababu ya Bwana asifiwe. Walihitaji hii baadhi. Kilichokuwa kinatokea, huduma zilizotawala zilikuwa hasa nne: ualimu, uchungaji, uinjilisti na unabii. Ukifuatilia hizi huduma, ualimu na uchungaji zinatakiwa wenye huduma wawe wanakaa permanently kwenye eneo moja kwa ajili ya kufundisha na kuchunga. Lakini unabii na uinjilisti ni huduma za kusafiri. Hawa watu wawili ukiwaweka kwenye kanisa wakikaa muda mrefu watakuumiza. Namna ya kumpima nabii yeyote, mojawapo ya sifa ni kuangalia anavyokaa zaidi ya siku 3. Nabii wa kweli akaagi siku zaidi ya 3 sehemu ile ile, kwa sababu akikaa kwenye hilo kanisa atalibomoa badala ya kulijenga. Na wenzetu walizingatia sana hili zamani. Walikuwa wahubiri wengi wanazunguka hasa sana, hasa wainjilisti na manabii, na kwa sababu walikuwa wanazunguka kwa ajili ya huduma, hawakuwa na mahali pa kukaa, hakukuwa na hoteli. Walitegemea kupokelewa nyumbani kwa hawa wazee wa kanisa. Sio kuwa loji hazikuwepo, zilikuwepo, lakini zilikuwa zikitumika kwa mambo machafu. Hivyo sehemu salama ilikuwa ni kwa wazee wa kanisa. Hivyo wazee hawa walipokea wageni wote waliookoka. Na hii ndiyo sifa mojawapo ya wazee wa kanisa kuwa nayo, kuwa wakarimu. Yohana akagundua kuwa kuna shida kwa huyu mama. Alikuwa akipokea tu watu wa kila namna, akaanza kupokea hata watu waliofundisha vitu tofauti. Na alipokea watu wanaofundisha kuwa Yesu hakuwa mwanadamu, wakakataa wanadamu wa Yesu. Kanisa la kwanza walikubali Yesu 100% Mungu na sio mwanadamu. Kanisa la kwanza walikubali Yesu ni 100% Mungu na sio mwanadamu. Sisi sasa hivi tunataka kuona Yesu alikuwa nabii tu, Mwema, hatutaki kukubali alikuwa Mungu, lakini Ukristo unatakiwa ukubali 100% mwanadamu na 100% Mungu na sio 50%. Hawezi kuwa mwokozi wetu kama 50%. Anatakiwa awe mwanadamu 100%, 100% Mungu. Huyu mama alipokea watu hata yeye alijua kuwa wana kasoro, wana tatizo, wana fundisho potofu na wakaanza kuliharibu kanisa, na ndipo Yohana akapata taarifa toka kwa baadhi ya vijana toka kwenye lile kanisa wanaoshika kweli. Upendo tulionao sisi sio wa hisia, ni wa kutenda, wa kushika amri, na ukishika ukweli utakuongoza nani umpende, nani umfungie milango asiingie. Tukipenda hatufungui milango mpaka chumbani kwa kila mtu kuingia. Asiyeshika kweli tunayoishika sisi hatutakiwi kumfungulia milango. Gayo alikosa upendo, na tukikosa upendo utakuwa mbinafsi na kuwakataa watu wapya wenye vipawa vipya vya kuwainua wao walifunga kabisa milango. Msisitizo wa Yohana kwa Gayo, amesisitiza kutoiga ubaya. Nimalizie kwa mstari mmoja maarufu sana ambao wahubiri wanaupenda. Waraka wa 3 mstari wa 2. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na uwe na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kumbuka hii ni salamu ya maombi. Kumbuka hii ni salamu ya maombi. Anamwombea Gayo, alikuwa ameokoka vizuri, mwenye uwezo, alikuwa dhaifu kimwili. Yohana anapomsalimia anamwombea astawi kiroho Mungu, anamwombea kiroho Mungu aikumbuke afya yake ya mwili kama mambo yake mengine ya kiroho yanavyoendelea vizuri. Sisi Wakristo tunatambua kuwa sisi ni nafsi, mwili na roho. Uzima wetu na afya yetu halitakiwi uwe sehemu moja. Tukiwa wazima rohoni, ni vizuri pia tuwe wazima mwilini. Na uzima wa mwili unatunzwa kwa mazoezi, kula vizuri, kulala vizuri, kujipunguzia stresi, na kuna namna ya kutunza mwili, nafsi na roho. Bahati mbaya sisi tumebadilisha maombi ambayo yamekuwa kanuni. Tumetengeneza prosperity gospel kwenye mahali tunapokosea. Ni kweli tunatakiwa kustawi rohoni, lakini mwilini na kwenye nafsi zetu. Ni kweli tunatakiwa kustawi rohoni, mwilini na kwenye nafsi zetu. Lakini haimaanishi aliyestawi rohoni anaumwa mwilini hafanikiwi. Wala haimaanishi aliyefanikiwa mwilini amefanikiwa na rohoni. Watu wa dunia wanaita mafanikio ya mwilini ndio mafanikio. Lakini sisi wa rohoni no. Mafanikio kwetu ni marohoni na mwilini. Wale wanaofanikiwa rohoni hawafanikiwi mwilini haimaanishi hawako vizuri na Mungu, ila tunatakiwa kuwaombea afya zao. Kwa sababu wamekuwa wazee, lakini kwa vijana kama alivyoambiwa Timotheo na Paulo kutumia mvinyo kidogo kwa ajili ya tumbo lake. Alimshauri Timotheo na hakumuombea, lakini Gayo ni mzee, mwili wake umechoka, hawezi kwenda gym, ila kilichobaki ni maombi. Namalizia, tumeokoka, tunatakiwa kwenda kwa upendo. Upendo wetu ni wa kutenda, sio hisia. Tunapokuwa tunakarimu watu, tusipokee kila mtu tu kwa sababu ni mpendwa. Ongozwa na kweli ya Mungu. Watu utatakiwa kutosaidia. Kuna watu utatakiwa kutowasaidia, sio kwa sababu huna hela, kwa sababu ya kweli imekuzuia. Kuna watu tunatakiwa kutowasaidia, sio kwa sababu huna hela, kwa sababu kweli inatuzuia. Yohana alihubiri upendo zaidi kwa sababu ndiyo amri pekee Yesu aliagiza. Tukishika hili, haya masomo yote tunayohangaika nayo yanakamilishwa na upendo. Upendo ndio kila kitu cha kiroho. Upendo ni wenye kweli na sio hisia. Upendo na kweli huenda pamoja. Kweli itakulinda dhidi ya watu usiotakiwa kula nao, kusalimiana nao na kukaa nao sehemu moja. Sio kwa sababu unawachukia, ni kwa sababu tunashika kweli, tunashika amri ya upendo, hutaki kucompromise. Huo sio ubaguzi, ni balance kati ya upendo na ukweli. Ukiwa na ukweli peke yake utaumia, utakaribisha mpendwa, atakuharibia familia, maisha yako, ndoa yako, kanisa, afya. Lakini ukiwa na upendo na ukweli utampenda inapobidi, kweli itakulinda. Lakini ukiwa na ukweli peke yake bila upendo, utakosa marafiki, utatengwa, utaishi maisha ya huzuni, utakuwa farisayo, utajihesabia haki, utakuwa mbinafsi, utakuwa mtu wa kiburi, utajizika mwenyewe kwa sababu utawazuia watu wengi sana wazuri wanaokuja kwenye maisha yako kwa kuzuia, kwa sababu utakuwa suspicious, huamini mtu yeyote.
Kwa hiyo tunahitaji upendo, unahitaji balance. Mungu atusaidie kuyaelewa. Kwa uwezo wetu mdogo hatuwezi. Sifa ni kwako Mungu wa mbinguni, sasa na hata milele. Amina. Asante ndugu zangu. Utangulizi wa waraka wa pili na watatu wa Yohana umeishia hapo. Jina la Bwana lihimidiwe kwa kutusaidia kufika kitabu hiki, na Mungu atusaidie yale yote tuyazingatie, tuyaishi, tuwe kweli mfano wa Kristo katika ulimwengu huu, tuwe mwanga. Amina.